Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, ndugu katika iman, inshallah tuko alhadithu sadis. Naam, sawa. Na bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Abdullah an-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. An Abi Abdullah النعمان بن بشير رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Naam, ndugu, hadithi hii ni hadithi ya sita ambayo ni hadithi ya Abi Abdullah An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. An-Nu'man ibn Bashir anaitwa An-Nu'man, jina lake anaitwa An-Nu'man ibn Bashir ibn Tha'laba ibn al-Jalas. An-Nu'man ibn Bashir ibn Tha'laba ibn al-Jalas, hili ndo jina lake. Al-Ansari. Ummuhu, mama yake anaitwa Amratu bintu Rawaha. Mama yake anaitwa Amratu bintu Rawaha. Huyu sahaba An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, wanataja wanachuoni wanasema kana awwalu mauludun wulida fil islam min al-ansari ba'da al-hijra, ni mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Mtoto wa kwanza kuzaliwa ni An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, na kabila lake ni kabila la Kiansar. Mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina ni An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Kwa hiyo wanasema awwalu mauludun wulida fil Islam, mtoto wa kwanza kuzaliwa katika Uislamu baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, basi mtoto wa kwanza kuzaliwa katika mji wa Madina ni An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Kwa hiyo huyu ni mtoto ambaye kabila lake ni la Kiansar. Lakini pia alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa umruhu 8 sanawat. Alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umri wake Nu'man ibn Bashir ulikuwa ni miaka 8. Maana yake hadithi hii aliyoipokea ambayo ni innal halala bayyinun, maana yake hadithi hii An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu aliipokea katika hali sighar, akiwa mdogo.
Katika riwaya, manake hii riwaya hii hadithi anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wanasema kwamba ni katika alfadh zinazoonyesha, tumeelewana eh? Alfadhul ada au alfadhu tahammuli, ni matamshi yanaonyesha mtu alipokea na hali anafikisha, akatumia sami'tu bimaana alisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusimuliwa na sahaba mwingine. Wazi jamani? Wako baadhi ya masahaba wanapokea hadithi kutoka kwa masahaba wengine waliwasimulia. Mfano hadithi ya kwanza tuliyoisoma ambayo ni hadithi ya Jibril, Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alipokea hadithi hiyo kutoka kwa nani? Kutoka kwa baba yake Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sasa Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu alipokea hadithi hii, lakini aliisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wanachuoni wana mazungumzo, wanaeleza, wanasema mtoto akipokea hadithi inakubalika. Mtoto, sababu Mtume sallam amefariki akiwa na miaka 8, manake hadithi hii aliipokea aidha chini ya miaka 8. Sasa wanachuoni wanasema mtoto alipokuwa akipokea hadithi kwa Mtume sallam inapokelewa, inakubalika hiyo hadithi kwamba alipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inaitwa hali ya tahammul, manake ameipokea hadithi kwa Mtume. Lakini haruhusiwi mtoto huyo kuisimulia hadithi hiyo, au haitakubalika akiisimulia hadithi hiyo mpaka atakapobaleghe. Wazi? Anakubalika kupokea hadithi akiwa katika hali ya udogo, lakini hadithi hiyo haiwezi kukubalika kupokelewa mpaka atakapokuwa mtu mzima, maanake atakapobaleghe. Mtoto mdogo bado si muadilifu. Katika shurutu za uadilifu, almuslim albaligh alaqil, ni lazima awe ni Muislamu aliyobaleghe mwenye akili. Manake mtoto mdogo miaka 7 au chini ya miaka 7 au miaka 8, chini ya miaka 8 bado anazingatiwa kwamba ni mtoto mdogo na hajabaleghe. Kwa hiyo inaruhusiwa kwake kupokea, lakini hairuhusiwi kusimulia. Atasimulia pindi tu pale ambapo atakuwa amebaleghe, sasa ataruhusiwa kusimulia kama alivyofanya An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Lakini pia kafiri anaruhusiwa kupokea hadithi anapokuwa bado yuko katika kufur, fi hali kufrihi, katika hali ya ukafiri wake anaruhusiwa kupokea hadithi, lakini haitapokelewa hadithi hiyo mpaka atakapokuwa idha aslama, atakaposilimu ndo hadithi hiyo itapokelewa kwake. Lakini yeye anaweza akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mkafiri lakini amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi akisema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwambia la, hatuwezi kukubali, kwa sababu wewe uko katika hali kufri, uko katika hali ya ukafiri, mpaka watakaposilimu, kisha akaifikisha ile hadithi. Baada ya kusilimu, hadithi ile itafanyaje? Itapokelewa, ambayo hadithi alipokea katika hali ya kufri. Kwa hiyo Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 8. Tumeelewana? Kwa hiyo mwaka aliofariki Nu'man bin Bashir ni mwaka 64. Baadhi ya wanachuoni wanasema mwaka 64, wengine wanasema 65 na wengine wanasema 66. Kuna khilafu, kuna tofauti ya wanachuoni kuhusiana na mwaka aliyokufa Nu'man bin Bashir, radhi za Allah ziwe juu yake. Wazi jamani? Kwa hiyo unaweza ukawasikia baadhi ya wanachuoni wakitaja alikufa mwaka 65, wengine ukawasikia wanataja alikufa mwaka 64, na wengine ukawasikia wanataja alikufa mwaka 65. Lakini aqrab ila sawab ni kwamba alikufa mwaka 65, aqrab ila sawab. Lakini kuna khilafu baina ya wanachuoni mwaka gani alikufa An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Anasema an Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah akisema innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi. Innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, bimaana ishabainishwa katika Qur'an, Ishabainishwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hii ni halali. Sawa sawa, ni makulat, sawa ni katika vyakula au mashrubat au katika vinywaji au malbusat au katika vile vyenye kuvaliwa. Hichi ni halali kuvaa na hichi ni haramu kuvaa. Wazi. Kwa hiyo anasema innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, ishabainishwa halali kwamba hii ni halali. Ndio wanachuoni wanasema al-aslu fil at'ima al-ibaha, asili katika vyakula vyote ni halali isipokuwa kile kilichokuja dalili kuwa ni haramu, kama aklul khinzir, kama vile kula nyama ya khinzir, nguruwe, au nyama ya mbwa, au kullu dhi nabi min as-sibaa wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr fa akluhu haram. Kila mnyama ambaye anawinda kutumia meno au anawinda kutumia kucha, ndege anayewinda kwa kutumia kucha na mnyama anayewinda kwa kutumia meno, canines, hawa wanyama hawa ni haramu kuliwa. Ndege ni haramu kwa sababu anawinda kutumia kucha, lakini pia mnyama ambaye anawinda kutumia meno yake, canines, ni haram, kama kula nani? Simba. Simba ni haramu kula. Kwa nini? Kwa sababu anawinda kwa kutumia meno yake, canines. Kwa hiyo Mtume SAW sallam anasema innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na hakika ya haramu pia iko wazi. Wa innal harama bayyinun, na hakika ya haramu vile vile iko wazi. Kama ilivyokuwa halali iko wazi na haramu pia iko wazi. Katika vyakula vya haramu vimebainishwa katika Qur'an, vimebainishwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, zikabainishwa katika akwali za wanachuoni kwamba jambo hili ni la haramu, chakula hichi ni cha haramu, kama vile kula maita, kula mnyama mzoga aliyokufa, au kunywa damu, au kula nyama ya nguruwe, ama mnyama aliyochinjwa kwa ajili ya asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amechinjwa kwa ajili ya kufanya matambiko, mnyama huyo ni haramu hata kama asili yake ni halali. Au mnyama aliyoanguka kutoka juu ya sehemu kama juu ya mlima au juu ya nyumba, akaanguka mpaka chini akafa, mnyama huyo ni haramu. Au mnyama ambaye anatiha, amechomwa na pembe na mnyama mwenziwe mpaka akafa, mnyama huyo ni haramu. Au mnyama ambaye amepigwa na kitu kizito kikampelekea kitu kile kufa, basi mnyama huyo pia ni haramu. Vile vile katika masala ya muamalat, buyu, biashara ziko za halali, biashara ziko za haramu. Biashara za halali zimebainishwa, biashara za haramu zimebainishwa, kwamba hii ni biashara ya halali na hii ni biashara ya haramu. Wahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara, lakini wakati huo huo pia Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha riba. Kwa hiyo riba yote ni haramu, sawa riba katika asnafuha, sawa riba katika sampuli zake ni haramu. Kwa hiyo anasema Mtume SAW sallam, wa bainahuma wa innal harama bayyinun, na hakika haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na kuna baina yao, wa bainahuma, na kuna baina yao umurun mushtabihatun, mambo mengi yenye kutatiza. Na kuna baina yao umurun mushtabihatun, mambo mengi yenye kutatiza. Baina ya halali ya wazi na baina ya haramu ya wazi kuna mambo mengi yenye kutatiza, watu hawayafahamu hukumu yake. Je, ni halali au ni haramu? Wa bainahuma umurun mushtabihat, na kuna baina yao mambo mengi yenye kutatiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, mambo hayo hawayafahamu wengi katika watu.
La ya'lamuhunna, hawayafahamu mambo hayo, kathirun minan nas, wengi katika watu au wengi miongoni mwa watu hawayafahamu mambo hayo yenye kutatiza. Faman ittaqa shubuhat, yoyote mwenye kujikinga na mambo yenye kutatiza. Faman ittaqa shubuhat, mwenye kujikinga, mwenye kujizuia na mambo yenye kutatiza. Faman ittaqa shubuhat, yoyote mwenye kujikinga au mwenye kujizuia kutokamana na mambo yenye kutatiza, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, hakika atakuwa ameitakia halali. Faqad istabraa lidini, hakika atakuwa ameitakia halali, ameiepusha nafsi dini yake pamoja na heshima yake. Faqad istabraa lidini, hakika atakuwa ameitakia halali. Tumeelewana? Au ameiepusha dini yake na heshima yake. Atakayeona kwamba hili ni jambo mushtabihat, hatulifahamu hukumu yake, si halali la wazi wala si haramu la wazi, akasema mimi nitajiepusha na jambo hili, sitalifanya, basi atakuwa ameiepusha nafsi yake, atakuwa ameitakia halali nafsi yake. Manake atakapoiacha basi huyu atakuwa ameingia katika halali. Lakini atakapoiendea na kuifanya, Mtume sallam anaeleza waman waqa'a fi shubuhat, na mwenye kuanguka na mwenye kuiendea au kuyaendea mambo yenye kutatiza, waqa'a fil harami, atakuwa ameanguka katika haram. Waman waqa'a fi shubuhat, atakayeanguka, atakayeiendea mambo yenye kutatiza, faqad waqa'a fil haram, atakuwa ameanguka na ameiendea haram. Manake atakayeona bora nijiepushe, manake itakuwa yeye amesalimika na amejiepusha na haram. Kwa hiyo ziko baadhi hata biashara, baadhi ya watu wa bunuk, baadhi ya watu wa bank wamezirawij, wamezipendezesha. Wanasema hiyo bai'u almurabaha ni biashara ya murabaha. Muislamu anasikia biashara ya murabaha, murabaha unafaa, anakuja anaingia, anaanguka katika haram. Lidhalika wanachuoni wetu wanasema mtu asitamani, Sheikh Albani rahimahullah alikuwa akisema asitamani mtu kuwa hata mfagiaji, asitamani mmoja wenu kuwa hata ni mwenye kufagia katika kituo cha benki, asitamani. Mtume sallam anasema laana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa. Allah amemlaani mwenye kula riba na mwenye kupokea riba na mwenye kuandika na mwenye kushuhudia. Manake sekretari ambaye yeye anasema mimi sili riba, na kweli hali riba, mimi sifanyi biashara za riba, lakini yeye ndo sekretari, haiwezi kupitishwa mikataba isipokuwa ipite kwenye saini yake, yeye ndo anasaini. Washahidai, na mashahidi wawili. Banki inataka proofs, lazima ushuhudishe watu wawili. Akaleta watu wawili wakaja wakashuhudia. Basi manake huyu pia Mtume salam waqala hum sawa, akasema hawa wote wako sawa sawa, aliyokula, aliyopokea, aliyoshuhudia, aliyoandika, wote wako sawa sawa. Kwa hiyo anasema waman waqa fi shubhat, yoyote mwenye kuiendea au kuyaendea yale yenye kutatiza, waqaa fil haram, atakuwa ameyaendea mambo ya haram. Karai, kama vile mwenye kuchunga, mchungaji, yar'a, anachunga, haula alhima, pembezoni mwa wigo. Karai, kama vile mchungaji, yar'a, anachunga, haula alhima, pembezoni mwa wigo wa watu au himaya ya watu. Yushiku an yarta'a fi, anakurubia kulisha wanyama ndani ya mipaka ya watu. Yushiku Ayartaa fi, anakurubia kuulisha wanyama ndani ya mipaka ya watu. Karai, kama vile mwenye kuchunga mchungaji, yar'a, anachunga haula alhima, pembezoni mwa mipaka ya watu. Anayechunga katika pembezoni mwa mipaka ya watu au katika wigo wa watu, basi Mtume SAW sallam yushiku an yartaa fi, anakurubia kulisha wanyama katika mipaka ya watu au katika sehemu za watu. Kwa hiyo anasema anakurubia kulisha wanyama ndani yake, yushiku an yartaa fi. Ala wa inna likulli malikin hima, ala zindukeni, ala zindukeni, jueni, tambueni. Wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mipaka. Ala zindukeni, jueni. Wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mipaka yake. Ala tambueni. Wa inna hima Allahi maharimuhu, hakika mipaka ya Allah ni makatazo yake. Ala tambueni. Wa inna hima Allahi maharimuhu, tambueni kuwa mipaka ya Allah ni makatazo yake. Hiyo ndio mipaka yake. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ndio mipaka ya Allah, basi msikurubie, kwa sababu mkiikurubia mipaka ya Allah mtakuwa mshamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema Mtume sallam, ala jueni, tambueni. Wa inna hima Allahi maharimuhu, hakika mipaka ya Allah ni makatazo yake. Ala jueni. Wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Ala tambueni, jueni. Wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Mudgha, kipande cha nyama, qit'atu lahm, kipande cha nyama. Biqadri ma yamdhaghuhu insan, kwa kiwango ambacho mtu anatafuna chakula halafu baadaye anakimeza. Hicho kipande cha nyama kilivyo ni kwa kadiri ya mtu anavyotafuna chakula, kisha kinavingirita, kinakuwa ni kama kipira kidogo, kisha anakimeza. Kipande hicho kiko mfano wa hiyo. Kwa hiyo anasema ala wa inna fil jasadi mudgha, tambueni, jueni, hakika fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kinapotengamaa, idha saluhat, kitakapotengamaa, saluha aljasadu kulluhu, kitatengamaa kiwiliwili kizima. Idha saluhat, kitakapotengamaa hicho kipande cha nyama, kipande cha nyama kitakapotengamaa, saluha aljasadu kulluhu, kiwiliwili kizima kitatengamaa. Wa idha fasadat, na kitakapoharibika kipande hicho cha nyama, fasada aljasadu kulluhu, kiwiliwili kizima kitaharibika. Fasada aljasadu kulluhu, kiwiliwili kizima kitaharibika. Mtume sallam akasema ala wahiya alqalb, tambueni kuwa kipande hicho cha nyama ni moyo. Ukitengamaa moyo ukapata uhai moyo, basi mwili mzima utapata uhai. Ukiharibika moyo ukapata maradhi, mwili mzima utapata maradhi. Lakini moyo ukiwa safi, ukisalimika, basi kila kiwiliwili kizima, kila sehemu katika mwili utasalimika. Lidhalika ndio baadhi ya wanachuoni wakashughulika katika amradhul qulub, wakashughulika katika kuyatatua maradhi ya moyo. Na maradhi ya moyo ni khatira na ni mabaya. Ndio Mtume sallam daima alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub sarrif qalbi ala dini. Maradhi ya moyo ni mabaya, na miongoni mwa maradhi ya moyo ni hasad.
Mtume sallam akasema innal hasada taakulu alhasanat kama yaakulu an-naru alhatab, au kama kala alayhi salatu wassalam. Hasad inakula mema kama vile inavyotafuna ule moto unavyotafuna kuni, ndivyo hasad inatafuna mema. Hasad ni katika amradhul qulub, hasad ni katika maradhi ya moyo. Lidhalika kila wakati mtu akikaa apambane na moyo wake, moyo uwe mzuri, moyo usafike. Ukisafika moyo na kiwiliwili kitasafika, ukiharibika moyo na kiwiliwili kitaharibika. Lidhalika wema waliotangulia walikuwa wakishughulika sana na mioyo yao, wanachoitakidi, wanachokiamini, wanachokizungumza. Na maana mfano mmoja wa Kiarabu anasema innal lisana tasriqu ma fil qalb, ulimi unaiba yale ambayo yako katika nini? Katika moyo. Kwa hiyo moyo ukiwa mzuri, basi itikadi yako itakuwa nzuri. Ukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrisha, basi itikadi yako itakuwa sawa. Mtume SAW sallam katika kutibu moyo, siku moja alimuona mtu mmoja amevaa bangili. Mtume sallam akamwambia, ma hadha, kwa nini umevaa bangili? Akasema, minal wahina ya Rasulullah. Amevaa kwa ajili ya maradhi, amevaa kwa ajili ya kujikinga na maradhi. Mtume sallam akamwambia, wallahi la taziduka illa wahnan, na hiyo maradhi au hicho ulichokivaa bangili ile kwa ajili ya kuondoa maradhi haitakuzidishia isipokuwa maradhi. Lau mitta wa hiya alayka lan tufliha abada, lau kama utakufa na itikadi hiyo uko nayo na hilo bangili umelivaa, hautafaulu milele. Mtume sallam alimsafisha moyo wake, moyo wake uliokuwa umejawa na shirki wal iyad billah. Mtu anaamini kwamba kwenda kwa mganga wa kienyeji ni kutatua matatizo, lakini Mtume sallam anasema man atakahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul, yeyote atakayemjilia mganga wa kienyeji au anayedai kwamba yeye anafahamu ghaibu, kwamba yeye wafahamu nini kitatokea kesho, au mtabiri wa ndoto, fasaddaqahu bima yaqul, akamwamini na kumsadikisha anachokisema. Hakufanya jamani, hakutenda, yeye akamwamini tu kwamba wewe umerogwa, aliyokuroga ni shangazi yako, akaamini tu. Fasaddaqahu bima yaqul, akaamini tu anayosema, kweli mimi nimerogwa na aliyoniroga ni shangazi yangu, na mimi naona sifanikiwi, kumbe shangazi yangu ndo mbaya au mama yako mzazi ndo mbaya. Mtume salama hakusema faamila biha, akafanyia kazi, hakusema hivyo, akasema fasaddaqahu bima yaqul, moyo ukasadikisha, ukaamini moyo kile anachokisema mganga wa kienyeji, moyo ukaamini. Fakad kafara bima unzila ala Muhammad, ashakufuru, atakuwa amekufuru katika yale yaliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutoka akaenda au akamwambia mganga nigangue basi, hakumwambia hivyo, amemwamini tu kwamba mimi nimekuamini, ulichokisema ni cha sawa, kwamba nimerogwa na mama yangu mzazi. Kwa hiyo ya jamaa, lazima tupambane na mioyo yetu daiman wa abada. Moyo unapotengamaa, basi kiwiliwili chote kinatengamaa. Faida ya hii hadithi, bayan taksimu al-ashya fi shari'ati ila halalin bayyinun wa haramun bayyin wa mushtabiha mutaraddadun bainahuma, ubainifu katika kugawanya au katika kuigawanya sheria katika halali ya wazi, lakini pia katika haramu ya wazi, lakini pia katika mushtabiha au mutashabih, mambo yenye kutatiza, mutaraddadun bainahuma, ambayo siyo halali ya wazi wala siyo haramu ya wazi. Faida ya pili, anna almushtabiha La ya'lamuhu kathirun minan nas, hakika mambo yenye kutatiza watu wengi hawayafahamu. Ndio maana Mtume SAW sallam katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu akizungumzia fitan, akianza kuizungumzia fitan, anasema fitan ikidhihiri kwa watu, kila mmoja yashtaqu laha, kila mmoja anaitamani kuingia katika fitna, kila mmoja atamani kuzungumza. Fitna inapokuwa inaanza, kila mmoja anatamani kuzungumza, naye kuchangia, kutoa maoni yake. Lakini idha aqbal, fitna inaposhamiri, basi kila mmoja katika wale anaingia kwenye majuto yaliyokuwa makubwa, waliyadh billah. Kwa hiyo anasema anna almushtabiha la ya'lamu kathirun minan nas, hakika mutashabi hawayafahamu watu wengi. Wa anna ba'dahum ya'lamu hukmahu bidalilihi, baadhi yao wanafahamu hukumu yake kwa dalili, baadhi yao wanafahamu hukumu yake kwa dalili. Anasema faida ya tatu, tarku itiyanu almushtabih hatta yu'lama halluhu, kuacha kuyajilia yale mambo yenye kutatiza mpaka itakapofahamika utatuzi wake. Jambo halijulikani hukumu yake, basi ni vyema kuliacha mpaka utakapofahamu hukumu ya jambo hilo. Baadhi ya ndugu zetu leo wanaitakidi jambo kisha baadaye ndo wanauliza hukumu yake, hii hukumu ya jambo fulani ni gani? Lakini ashaamini na ile jambo lishamwingia katika moyo wake. Sasa almushtabih, mtu asilijilie akaingilia mambo yenye kutatiza kisha baadaye ndo akataka kujua hukumu yake. Asiyaingilie wala asiyafanye mpaka itakapombainikia hukumu yake. Anna al-insana idha waqa'a fil umuri al-mushtabiha, anna al-insana idha waqa'a fil umuri al-mushtabiha, hakika mwanadamu atakapoingia katika mambo yenye kutatiza, hana alayhi an yaqa fil umuri alwadhiha, inakuwa ni wepesi kwake kuanguka katika mambo yaliyokuwa ya wazi, katika haramu ya wazi. Hana alayhi an yaqa fil umuri alwadhiha, huwa ni wepesi kwake yeye kuanguka katika mambo ya wazi. Bayanu idham sha'ni alqalb, ubainifu kutokamana na uzito wa jambo la moyo. Wa anna al-a'dha'a tabi'atun lahu, na kuwa viungo vyote vinafata moyo. Tasluhu bisalahihi, viungo vinatengamaa kwa kutengamaa kwa moyo. Watafsudu bifasadihi, na viungo huharibika na hufisidika kwa kufisidika moyo. Kwa hiyo katika hadithi hii tunafahamu uzito wa jambo la moyo na kuwa viungo vyote ni vyenye kufata moyo. Utakapotengamaa moyo na viungo vingine vitatengamaa. Utakapoharibika moyo, basi na viungo vingine vitakuwa ni vyenye kuharibika. Anna fasada adh-dhahir dalilun ala fasadi al-batin, kuharibika kwa dhahiri ya mtu hiyo ni dalili kwamba imeharibika ndani ya moyo wake. Mtu akiharibika muonekano wake, au wanasema physical appearance yake, akiharibika basi ni dalili ya wazi kwamba moyo wake na ndani ya moyo wake umeharibika. Leo mtu anasema anafanya haramu, anakunywa pombe, anafanya hichi, halafu ukimuuliza bana, wewe unafanya haramu, akasema al-imanu fil qalb, imani iko kwenye moyo. Kweli imani iko kwenye moyo, lakini kuharibika kufikia mpaka mahala unakunywa pombe ambayo Allah ameiharamisha, iko wapi hiyo imani iliyokuwa ndani? Manake imani ya ndani imeshaharibika, ishaoza, ndio maana imedhihiri mpaka nje.
Mpaka ikafika mahala unachukua pombe unakunywa bila ya kujali, manake ulikuwa moyo unahofia Allah subhanahu wa ta'ala, moyo ukawa haumhofii Allah, ndani ya moyo huhofu, hofu imeondoka. Halafu na nje ya moyo pia vile vile ikaja dhahiri, hata wanadamu huogopa, ukachukua pombe ukanywa. Kwa hiyo anasema anna fasada dhahir, kufasidika kuharibika kwa dhahiri ni dalili ala fasadi albatin, ni dalili ya kuharibika ndani ya moyo. Naam, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hiyo imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam, alhadith اللي بعده الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أنه قال أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. طيب، شيخ بيامي من دقيق العيد وآله وسلم قال، شيخ amerefusha hapa أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. نعم. طيب، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. طيب، Tamim ibn Aus jina lake sahabi anaitwa Tamim ibn Aus ibn Kharija. Tamim ibn Aus ibn Kharija ibn Sud. Tamim ibn Aus ibn Kharija ibn Sud amekufa mwaka 40 Hijiria. Amekufa mwaka 40 Hijiria. Amekufa mwaka 40 Hijiria. Laysa indahu hadithun fi sahihain ghayra hadha alhadith. Laysa indahu hadithun fi sahihain ghayra hadha alhadith. Huyu sahabi hajapokelewa hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, isipokuwa hadithi hii pekee yake. Hana hadithi kwenye sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, isipokuwa hadithi hii peke yake. Wazi? Naam. Anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dinu nasiha. Imekuja katika baadhi ya riwaya kararaha thalatha marrat, ameikariri mara tatu. Na hii imekuja katika Mustakhraj bin Abi Awana, kararaha thalatha marrat, Mtume sallam amekariri tamko hili mara tatu akisema ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Wazi? Dini ni kunasihiana, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Kulna, tukasema, liman ya Rasulallah, kwa mtu gani hiyo nasiha? Ni kwa mtu gani ewe mtume wa Allah? Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Kulna, tukasema, liman ya Rasulallah, ni kwa mtu gani huyo ambaye mwenye kunasihiwa? Liman ya Rasulallah, hiyo nasiha ni kwa mtu gani? Qala, akasema Mtume SAW sallam, lillahi, nasiha hiyo ni kwa ajili ya Allah. Lillahi, kwa ajili ya Allah. Wanachuoni wakasema an-nasihatu lillahi tabaraka wa taala, nasiha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tauhiduhu, kumpwekesha yeye, wa wasfuhu, na kumsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bisifati alkamal, Kwa sifa zilizokamilika, waljalal, na sifa zilizotukuka. Tauhiduhu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasfuhu, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, bisifati alkamal, kwa sifa zilizokamilika, waljalal, na sifa zilizotukuka, watanzihuhu amma yudadduha, na kumkanushia Allah subhanahu wa ta'ala sifa ambazo zinaendana kinyume na sifa hizo, wayukhalifuha, na zinaendana tofauti na sifa hizo za Allah zilizokamilika. Watajannubi maasi, na kuepukana na kumuasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walqiyami bi ta'atihi, na kusimama katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Imeelezwa fakra kubwa hiyo, ndiyo an-nasiha lillahi, nasihiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tauhiduhu, kumpwekesha Allah, wa wasfuhu, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala bisifati al-kamali waljamal, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zilizokuwa zimekamilika. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake hazifanani, hana mfano wake, lakini Allah ni sami', anasikia, al-basir, anaona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hafanani na waja wake. Kwa hiyo tauhidu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye sifa zake zimekamilika, na kumkanushia Allah subhanahu wa ta'ala kila sifa ambaye ni sifa mbaya, kusema yadullahi maghlula kama walivyosema Mayahudi, hiyo ni sifa mbaya. La taakhudhuhu sinatun wala naum, Allah hapwesi. Sifa ya kupwesa ni sifa yetu wanadamu, ambayo sifa hiyo hasifiki nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hiyo ya kupwesa ikirejeshwa kwa Allah ni sifa ya mapungufu, Allah hapwesi. Wazi? Kupwesa ni aqallu minan nawm, ni uchache wa kulala. Basi Allah subhanahu la taakhudhuhu sinatun wala nawm, hiyo ni lillahi. Anasema walikitabihi, na kunasihiana kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu bihi, kukiamini kitabu hicho Qur'an, kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu cha Qur'an hakina mashaka. Leo mmoja anasema kwamba Marekani wametunga Qur'ani yao, sasa itakuwaje hata wakatunga Qur'ani yao? Allah subhanahu wa ta'ala takaffala bihifdhihi, amechukua ahadi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ataihifadhi Qur'an. Kwa hiyo haina dosari, haijatiwa mikono. Lidhalika wanachuoni wakamzingatia yoyote ambaye anasema kwamba Qur'ani ina mapungufu iliyokuwa baina yadi almuslimina leo, Qur'ani iliyokuwa katika mikono ya Waislamu leo ina mapungufu, basi huo ni kafirun mukhrijun min almilla, amekufuru, ameritadi, ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani haina mapungufu. Kwa hiyo anasema al-imanu bihi, kuyamini Qur'an, wa ta'dhimihi, na kuitukuza Qur'an, wa tanzihihi, na kuikanushia yale yamekanushwa na Qur'an, wa tilawatihi, wa tilawatuhu haqqa tilawatihi, na kuisoma Kwa haki ya kuisoma hiyo Qur'an. Lidhalika baadhi ya wanachuoni wanasema man admana an-nadhara fi kitabillah awrathahu Allahu barakatan fi hayatihi, yoyote atakayedumisha kuangalia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kila wakati anaangalia maneno ya Qur'an, basi Allah atamrithisha baraka katika maisha yake, atampatia baraka katika maisha yake. Watilawatuhu, na kuisoma Qur'ani haqqa tilawatihi, walwuqufu ma awamirihi wa nawahihi, na kusimama katika maamrisho yake na kusimama pia kutokamana na makatazo yake. Alwuqufu ala awamirihi, kusimama juu ya maamrisho yake, wa nawahihi, na makatazo yake. Watafahumi ulumihi wa amthalihi, na kufahamu elimu za Qur'an, ulumul Qur'an, masailu tajwid, masailu alwuquf, masail asbabu nuzul, ayatun makkiya wa ayatun madaniya, aya zilizoteremka Makka, aya zilizoteremka Madina. Hiyo ndio elimu ya Qur'an. Sababu nuzuli yake, aya hii imeteremshwa kwa ajili gani, au sura hii imeteremshwa kwa ajili ya lengo gani? Hiyo inaitwa ulum al-Qur'an. Na kuna vitabu vimetungwa katika ulum al-Qur'an kama al-Itqan fi ulum al-Qur'an au al-Burhan lizarkashi ya ulum al-Qur'an. Hivi vitabu wanazuoni wameviandika katika ulum al-Qur'an, al-Itqan au al-Burhan fi ulum al-Qur'an ya Zarkashi na nyinginezo. Watadabburu ayatihi, na kuzingatia aya zake, kuzingatia aya za Qur'an, ila ghairi dhalika, katika yale ambayo yametajwa an-nasihatu likitabihi walirasulihi, na kunasihiana kwa ajili ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasihatu lirasuli sallallahu alaihi wasallam, na kunasihiana kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu min dhalika, inakaribiana na yale ya kunasihiana katika kitabu cha Allah, al-imanu bihi, kumwamini mtume wa Allah, wa bima jaa bihi, na kwa yale yaliyokuja nayo mtume wa Allah, wa tawqirihi wa tabjilihi, na kumheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia ihtiram. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anawafunza Waislamu mara kadhaa, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna khatibu mmoja alikuwa anaitwa Thabit bin Qais bin Shammas. Thabit bin Qais bin Shammas alikuwa ni jauhariyu sauti, sauti yake ilikuwa ni kali sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam idha arada yajma'a an-nas, akitaka kuwakusanya watu anamwambia Thabit, watangazie watu, anawakusanya watu. Sasa ilipofika hii, ilipoteremka hii aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabaka fi baitihi yabki, fabakiya fi baitihi yabki, akabaki nyumbani kwake analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam mtafuta, yuko wapi Thabit bin Qais bin Shammas? Yuko wapi? Haonekani Thabit bin Qais bin Shammas. Fa idha huwa fi baitihi, kumbe amejifungia, tena sio nyumbani kwake, kwenye zizi la ngamia, amekaa kwenye zizi. Mtume sallam akatuma mtu kamwangalieni, ikiwa sitakosea aliyotuma alikuwa ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Akaenda akamwambia Thabit, kunani huonekani? Mtume sallam akuulizia kuna shida gani? Akasema imeteremka aya kutoka kwa Allah, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, na mimi ni katika wale wanaonyanyua sauti yangu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeangamia.
Nimeangamia. Akarudi sahabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari kwa yale ambayo amemkuta nayo Thabit bin Qais bin Shammas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yeye hayumo katika hao, na katika watu waliobashiriwa pepo ambao hawakutajwa katika hadithi ile moja kwamba fulani fil janna, ashara mubashirina bil janna, akiwemo ni Thabit bin Qais bin Shammas. Mtume sallam akambashiria pepo Thabit bin Qais bin Shammas. Kwa hiyo masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakimheshimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshima yao haiwezi kusawirika jinsi walivyokuwa wakimheshimu Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa hiyo anasema wanasihatu lirasulihi al-imanu bihi, kumwamini, wa bima jaa bihi, na kwa yale aliyokuja nayo, wa tawqirihi, na kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tabjilihi, wa tamassuki bi ta'atihi, na kushikamana na kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna yangu, wa ihyai sunnatihi. Na wachuoni wasema katika jambo kubwa la leo ambalo Muislamu atalifanya ni kuhuisha sunna kanat mayita, kuhuisha sunna ambayo imekufa, watu wameisahau sunna hiyo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, au kama qala alayhi salatu wasallam. Yoyote atakaye huisha sunna, man sanna fil islam, atakaye huisha sunna kanat mayita, sunna imelala, talib ilm akainuka akaihuisha ile sunna. Katika sunna leo ambazo zinapaswa kuhuishwa ya jamaa, na hasa hasa sisi ambao ni tulabi ilm tunasoma tunajifunza, sunna leo ambayo takadu tamut, imekaribia kufa sunna hii, sunna ya kuingia bila ya viatu katika makaburi, ikiwa makaburi hayana miba, bali hata wakati mwingine makaburi yana miba, lakini unaweza kujitia hatari kwa ajili ya kuhuisha sunna kanat mayita. Leo tunaona ndugu zetu wengi katika maziara wakienda kuzika wanavaa viatu vyao. Mtume sallam anamwambia sahabi mmoja, ya sahiba sibtiataik ikhla'an alaik, ewe uliovaa viatu viwili vivue viatu vyako. Yule bwana fanadhara, akaangalia, alipofahamu kuwa ni Mtume sallam, fakhala'an alayhi, akavua viatu vyake, farama biha, akavitupa viatu vyake. Wanachuoni wanasema bali ni katika adabu mbaya, bali ni katika adabu mbaya na ni katika dharau kubwa unapompitia ndugu yako amefariki, amekufa, amehifadhiwa, amezikwa, unampitia na viatu. Lau huyu angekuwa hai asingekubali kupitiwa na viatu. Kwa hiyo kumpitia mtu juu yake na viatu ni adabu mbaya sana, yani umemkosesha heshima. Wacha kuwa ni amri ya Mtume SAW sallam, lakini leo takati talib ilm havui viatu vyake. Kuna mamarati, mfano ukienda kama hapa Kisutu, kuna mamarati, kuna sehemu za kupitia, lakini kuna maziara, makaburi yako huku, sehemu za kupitia zile, sehemu za kupitia zile haziingii ndani, pale unapita na viatu, lakini sehemu za kuzikia, tumeelewana, sehemu ambazo watu wanazikwa, vua viatu, onyesha sunna, huisha sunna, ili watu wafahamu, ala, kumbe hii ni sunna. Na wallahi hutakosa watu watakwambia, ah, bwana mashallah, Allahumma barik, hivi mbona unavua viatu? Wa kwanza utakuangalia astonished, yani watu kama vile mpigwa na butwa, mbona bwana. Lakini baadaye utaona mashallah, Allahumma barik, watu mara wanapata ikbal na wanakuelewa kile unachokisema. Naam. Wanasihatu lia'immati almuslimin, na nasiha kwa viongozi wa watawala, ay li khulafaihim wa qadatihim, kwa makhalifa wao na wale viongozi wao. Muawanatuhum ala alhaqi wa ta'atuhum fihi, wasaidia viongozi katika haki. Muawanatuhum, kuwasaidia viongozi, ala alhaqi, juu ya haki, wa ta'atuhum fihi, na kuwatii ndani yake. Mtume sallam anasema waliaimmati almuslimin, nasiha pia ni kwa watawala, viongozi wa Kiislamu, watawala waliotawala katika miji, watawala waliotawala katika nchi, watawala waliotawala katika mataifa, wote hawa ni aimmati almuslimin. Maadamu ni muslimin, ni Waislamu na ni ndugu zetu katika imani, Ni wajibu wetu sisi kukaa chini ya taa yao, kuwatii. Mtume sallam asema tasma'u wa tuti'u lilamir, unasikia, unasikiliza na unamtii kiongozi. Wa in akhadha malak, hata kama atachukua mali yako kiongozi, atapora. Jair, sultanun jair, kiongozi mbaya, kiongozi muovu amepora mali yako. Wadhuriba dhahruk, na ukapigwa mgongo wako. Au wadharaba dhahruk, na akakuchapa wewe, akakupiga mgongo wako, basi huna budi isipokuwa kusikiliza na kutii. Kwa hiyo ndugu katika imani, hasa hasa sisi Waislamu tunatakikana tuonyeshe mfano bora sana katika kuwatii viongozi. Leo siasa zimewatoa watu katika mstari, wameacha mafundisho sahihi ya dini yao, mafundisho sahihi ya dini yetu. Leo ukisema kwamba tuwatii viongozi, watakwambia yule mtu wa system. Basi dunia nzima ni system tu jamani. Hapana, ndo imani yetu, tunaamini kwamba tuwatii viongozi, tuwasikilize, tukae katika taa yao, tusiwanyunyulie silaha, tusitamke maneno mbele ya umma ya hadhira ya kuwafedhehi. Leo mtu akwambia mimi bana namnasihi kiongozi. La, an-nasiha takunu sirran, nasiha inakuwa ni siri baina yako na unayemnasihi. Lakini inkarul munkar, kupinga au kuukataa munkar, inakuwa alanan, wazi kabisa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadi, wazi. Umeona munkar unaupinga. Lakini kumnasihi kiongozi, unamnasihi baina yako na yeye, unamwendea, unashika mkono wake. Mtume sallam hapa katika hii hadithi anasema hivi, man arada an yansaha li sultanin bi amr, yule anayetaka kumnasihi kiongozi kwa jambo, fala yubdi lahu alania. Jamani, yani maneno ya Mtume sallam, asidhihirishe wazi kwa watu, walakin liyakhudha biyadihi, lakini amshike kiongozi mkono wake, fayakhlu bihi, ajitenge na kiongozi. Fa in qabila minhu fadhak, ikiwa atakubali nasiha kutoka kwako, basi ni kheri kwako. Wa illa, na kama hajakubali, kana kad adda alladhi alayhi lahu, atakuwa ashatekeleza lile ambalo liko juu yake kwa huyu kumnasihi kiongozi. Sivyo leo watu wanavyofanya, wanawatukana watawala mbele ya hadhara, wanawakashifu matusi, na baadhi ya Waislamu wanashabikia kwa sababu labda mirengo yao ya vyama. Sisi Waislamu hatuangalii mirengo ya vyama, tunaangalia misingi sahihi iliyotoka katika dini yetu na mafundisho yetu. Na sisi haina maana tukizungumzia hivi viongozi na tukiwataja kwa sifa nzuri, maana yake tumemilikiwa na viongozi. La, aslan hawatujui, aslan hawatufahamu aslan. Lakini ndio dini na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala anayotaka kwetu sisi. Masahaba radhiallahu anhum wakiwa Abdullah ibn Umar na wengineo walikaa chini ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hakuna kiongozi mfedhuli mwovu aliyokuwa kama Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Lakini wanachuoni wakina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu hawakutoka katika taa yake, walibaki wakawatii wakawasikiliza. Naam, tumalize insha Allah. Walia'immati almuslimina wa ammatihim, والنصيحة لأئمة المسلمين لخلفائهم وطاعتهم وتنبيههم وتذكيرهم, na kuwatanabahisha, kuwakumbusha, birifqin wa lutf, kwa wepesi, kwa ulaini, wa mujanabatu alkhuruj alaihim, na kujiepusha kutoka katika taa yao, wadu'a lahum bitawfiq, na kuwaombea wao ili Allah awatilie taufiki katika utawala wao. Wanasihatu li'ammati almuslimin wa hum hahuna man ada ulil amri minhu, hapa katika ulatul umur au katika an-nasiha kwa wale ambao li'ammati almuslimin, kwa watu wao wa kawaida wasiokuwa watawala, irshaduhum ila masalihihim, kuwaongoza wale ambao si watawala katika maslahi yao ya dunia yao na akhira yao, wa ta'limihim umura dinihim wa dunyahum, na kuwafunza wao mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao, wasatru auratihim, na kusitiri aibu zao, wasaddu khalatihim, na kuzuia Zile dosari zao na mapungufu yao, wanasuratihim ala a'daihim, na kuwanusuru wao juu ya maadui zao. Kwa hayo machache, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.